Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, natumaini mzima wa afya kabisa. Basi karibu katika usomaji huu wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Molten na narusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga. Kikubwa hapo kwa application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, na utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Na moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na habari kubwa nasema makomando wanogesha sherehe za uhuru da, lakini Zitto atoa ushauri mzito kwa serikali. Habari zote zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele hapa nasema ni 60 ya viwango, maonyesho ya kivita ya sisimua, lakini halaiki ya watoto na jeshi jipya la uhamiaji vyanogesha maadhimisho. Habari ipo katika ukurasa wa ndani kabisa. Lakini Samia amwaga Kenyatta urais, na Zitto amtaja Mbowe miaka 60 ya uhuru, lakini Chadema yaja na majukumu mapya. Jipatie nakala yako hiyo Mwananchi Tanzania na utaweza kusoma gazeti hili kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sherehe miaka uhuru usipime, maelfu wafurika uwanjani, gwaride halaiki ya vyanogesha, lakini Rais Samia shukuru marais kwa kuhudhuria. Ukurasa wa pili. Samia tunuku nishani watumishi 893. Habari ipo pia katika ukurasa wa pili. Uhuru Vijijini, habari kuu inasema yamefana vigogo wa ulinzi na usalama watunukiwa nishani. Ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Jamvi la Habari ni gazeti ambalo tumalizia usomaji wa magazeti yaliyo katika kurasa za mbele, na habari kubwa inasema Samia Suluhu Hassan asema dira ya maendeleo 2025 hadi 2050 itagusa mtu mmoja mmoja. Lakini marais wanne wastaafu watatu kutoka nje wahudhuria sherehe ya uhuru. Kiswahili kutambulika kimataifa ni mafanikio miaka 60 ya uhuru. Habari zote hizi zipo katika gazeti hili la Jamvi la Habari, na hizo ni habari ambazo zipo katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Basi ukijipatia nakala hizi unaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Kikubwa pa kwa application ya TimesMajira na utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Na niendelea katika kurasa za michezo na burudani, na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nabi asema tupo tayari dhidi ya Simba, mimi sio mtu wa maneno maneno. Lakini Tigo ya wataka washiriki Kili Marathon kujisajili kwa wingi. Gekul asema mashindano Taifa Cup 2021 yameboreshwa. Habari zote zipo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mwanaspoti katika michezo na burudani. Hapo vipi? Lakini Simba ya hama kambi ya 1-0, yaweka ulinzi mkali, Yanga wanacheka. Kila kitu kuhusu Nabi ndani. Basi ipatie nakala yako hiyo Mwanaspoti kwa habari kamili. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kazi yasema tutawafunga, lakini Tanzanite hoi kwa Uganda. Mangungu awashusha pressure Simba. Jipatie nakala yako hiyo Habari Leo kwa habari kamili. Uhuru Vijijini, habari kubwa inasema wasanii wanogesha miaka 60 ya uhuru, lakini Simba Yanga tambo kibao. Basi jipatie nakala yako hiyo Uhuru Vijijini na utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Jamvi la Habari ni gazeti ambalo linatumazia usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Na habari kuu inasema Jamvi la Habari la tahadharisha timu TFF Media Bonanza, lakini Chama sema sifikiri kurudi Tanzania, naye Haruna Niyonzima atajwa kutua Geita Gold. Basi ipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari kwa habari zaidi. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimejitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Basi pakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, na utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Mimi ni Jacqueline Martin na kusomea habari zote hizi kubwa zilizotokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Na ulosha matangazo haya ni Prosper Rutayuga, na nikutakie siku njema.